KASACO Media. One power ahead. Hii ni yetu sote.
Bana, mambo ni aje mdau wa KASACO Media? Mimi naitwa Black Beauty, usisahau hilo. Bila kusahau hapa ni KASACO Media jamani. Kama unavyoona nimeamua kuja kuwaona Alliance. Nimeamua kuja kuwatembelea walipokaa, then niongee pia na mashabiki wao, imekuwaje, itakuwaje, vitu kama hivyo kuhusiana na mchezo wa leo. Au unasemaje mdau wa KASACO Media? I think unatamani sana kusikiliza wanakwenda kuongea nini, wataongea nini. Kameramani wangu naomba unifuate ili mradi niweze kuongea na mmoja wapo wa mashabiki. Mashabiki kindakindaki. Ngoja tuanze na huyu hapa, naomba unifuate huku. Habari.
Mzuri, niko poa.
Uko poa? Mishe zinasemaje?
Ziko poa.
Kindakindaki au kawaida?
Kawaida sana, maana ni halali yetu kufika hii sehemu.
Kawaida. Okay, ni vizuri sana kila mtu anayekuangalia, hata mimi pia tunatamani kusikia neno kutoka kwako kuhusiana na timu yenu. Unasemaje? Unaizungumziaje?
Sisi ni timu nzuri sana. Nakubali sana Alliance.
Ndio.
Na nawaambia mashabiki wa Denge kuwa hii ni ya kwetu, hatuachie. Wao wanakuja tu kujisumbua. Hii ni ya kwetu hii.
Lakini ukichekishia D1 wapo fire, wapo moto. Nimeona wamekuja na njiwa. Vipi na nyinyi mmejipangaje? Maana
Sisi siku zote tuna ngoma yetu. Ngoma yetu inatamba huko.
Afu wewe ngoja kwanza, ngoma mmeifufua. Imekuwaje kuwaje kiasi kwamba mmeenda kufufua ngoma?
Ile ngoma braza yangu ndo alifufua, Braza Idiram, ndo ameifufua ile ngoma ile.
Kwa ngoma, ngoma jamani, ngoma. Okay, mmeandalia mabao kama mangapi hivi?
Hawa sisi tutawapiga goli moja tu.
Moja. Moja tu inatosha. I say, D1 mjipange sana, nakwambia goli moja tu inatosha, au sio?
Inatosha. Moja tu.
Natafuta wengine, lakini pia sawa, brother huyu hapa, brother mkubwa tuongee naye. Habari brother?
Fresh inakuwaje?
Fresh mzima?
Sana.
Kindakindaki au sio?
Kindakindaki kabisa.
Jamani jamani, na wewe unatuambiaje kuhusiana na mechi ya leo?
Ni lazima nichukue ushindi.
Ushindi ni wa kwenu.
Ni lazima kabisa.
Kwa kujipanga kupi mlikojipanga?
Lazima tumejipanga na ushambuliaji ambao upo nguvu sana.
Vipi na kwa upande wa timu yako imejipanga, ipo vizuri? Maana shabiki unaweza ukawa upo vizuri kweli mnaongea, ila kwa upande wa wachezaji wakaja kuwazingua. Vipi unasemaje?
Mimi shabiki ni lazima niende na ushindi leo.
Kama mabao mangapi?
Hata bao moja inatosha tu.
Okay, ukiangalia hapa kuna mashabiki ambao waga wanabaki nyumbani, so wanasubiri tu matokeo. Huku wewe unawapa neno gani la kuwashawishi au la kuwashauri waweze kukaa down wasubiri matokeo?
Wao wasubiri dakika 90, lazima tuende na kombe nyumbani.
Au sio? Neno moja kwao basi kweli.
Ni lazima tuende na kombe nyumbani. Naongereni sana KASACO.
Sema nini? Mimi nataka niongee pia na mchezaji. Yupo brother hapa mmoja hapa, habari.
Safi.
Poa, uko poa?
Shwari.
Mishe zinasemaje?
Shukuru Mungu.
Jamani, mbona mmepoa yani sielewi elewi.
Mwambie aonyeshe namba kwanza.
Onesha namba, onesha namba, nakwambia onesha namba. Mbona unaficha bado hajaonekana vizuri?
Majina leo yameongezeka leo.
Majina yameongezeka? Kwa nini sasa?
Si majina ni mengi sana.
Au sio?
Unyama.
Okay, ni vizuri kwako wewe mchezaji. Kwa sababu nishaongea na baadhi ya mashabiki, so nimeamua kuja kwa mchezaji. Sasa mchezaji wewe ndio unaingia mchezoni. Sasa mnatuambieje kuhusiana na mechi ya leo?
Cha kwanza mimi siwezi nikamdharau mpinzani. Na najua amejiandaa vizuri sana, ila leo kuna ushindi.
Ushindi ni wa kwenu. Alafu mbona unaongea kinyonge eti leo kuna ushindi?
Ukitaka ngoja. Hamna, leo kuna ushindi mkubwa sana.
Kwa hiyo ukifanya hivyo ndio inakuwa nembo.
Sinaonyesha nembo. Zoom.
Zoom hapa ili waone vizuri, labda hawaoni.
Umesha zoom? Umesha zoom? Safi sana. Twende na maswali sasa.
Okay, mmeandalia kama mabao mangapi?
Tutawapiga goli 3.
Tatu tu. Tatu. Ila wenyewe wanadai kuwa wana moja tu kwa ajili yenu. Hiyo inakaaje?
Asi ndio itaenda kuchukua kwenye yale magoli matatu, wanatoa moja, zinabaki goli 2.
Au sio?
Unyama.
Kwa kujipanga kupi ambako mmejipanga?
Sisi maandalizi kwanza ya mazoezi yanatosha. Pili uzima wa wachezaji na motisha, tuna nguvu, tunajiamini, tuna uhakika.
Okay. Vizuri sana.
Yeah, hey.
Okay, na wenzio wote unawaamini kuwa watafanya vizuri. Kwanza wewe unaweza ukawa upo vizuri wenzio wakakuangusha.
Haiwezekani. Ina maana kwamba ile first 11 ya Alliance ni ushindi mkubwa sana kwetu. Unaona? Atakayetoka kama atakayeingia, kwa sababu mimi naiamini timu yangu.
Au sio? Okay, bana, namfuata brother mwingine hapa. Hello. Jamani, mbona kinyonge? Chini kuna nini hapa chini? Au ndo kuna vitu vyenu?
Hamna. Mimi niko fresh.
Onesha namba na wewe, naambiwa uko onesha namba. Kitu namba, unakwambia kitu namba sasa hivi. Yaani anakwambia nini? Cheza hapa na hapa. Au vipi kameramani wangu, nakuamini sana. Utafanya hivyo. Vipi naona tuambieje mchezo wa leo?
Mchezo wa leo tumuombe tu Mwenyezi Mungu, mchezo hautakuwa mbaya, utakuwa tu mzuri. Na kwa upande wote nafikiria timu zote mbili ziko sawa kabisa. Ndio.
Na vipi, unaamini wenzio kuwa wapo vizuri hawatoangusha?
Yaani hawawezi wakaniangusha hata kwa dakika moja, na ushindi ninao kabisa.
Na unahisi ni kitu gani ambacho kitakuwa kigumu sana kwenye mchezo huu hapa?
Kwenye mchezo huu hakuna hata kitu kigumu sana kwetu. Kwa sababu sisi kabisa tumeshamaliza. Yaani hapa tulikuja kama tulifika mpaka kufika hapa finali, yani tulijiandaa kweli kikawaida.
Au sio? Hao ndio wale wanakuambia mechi tushaicheza kitambo.
Ndio.
Yaani hapa tunakuja tu kuleta matokeo.
Yaani tunakuja kumalizia tu sasa kama kawaida.
Aise, D1 wanakuambia vipi? Mjipange sana. Alliance inasema mjipange sana. Yaani mjiandae, wanawaletea hizi. Mlisema ngapi? Mbili, sijui ni mbili, sijui ni ngapi mmeandalia.
Kama kawaida yetu msimamo wetu ni ule ule tu. Kama mkukula michuma miwili mnakula mchuma mmoja, mambo yanaisha.
Pia na wenyewe wanawaandalia, wanasema wakija tu ni moja tu mnayo.
Hamna, ni maneno ya watu tu.
Maneno ya watu. Hao ndio ile maneno ya kuambiwa.
Au sio? Ndo hayo hayo tena.
Basi neno moja kwa wadau wa Kasaco Media pia na mashabiki zako ambao wanakutizama muda kama na huu.
Ya, kwa watu wa Kasaco na washukuru kwanza kwa kuweza kutuletea maendeleo kwenye kambi yetu. Na ya pili naweza nikasema na shukrani sana kwa ligi hii kwanza mwanzo hadi mwisho, na tunaona kabisa inatembea vizuri. Sio ligi ya kwanza inakuwa nafikiria kama tokea mimi nifike hapa Kempo, nafikiria yangu ni ligi yangu ya tatu nacheza hapa kwenye Kasaco TV. Na kwa tokea gisi ligi ilianza na hadi sasa sijawahi kuona hata siku moja eti ligi imeharibika, watu wakaacha kucheza nini mwaka mwingine. Tokea nilifika naona ligi inaanza mwanzo hadi mwisho inaisha kabisa. Ile ni shukrani sana.
Okay. Ni vizuri sana lakini nina swali moja tu ambalo nataka nimuulize brother hapa. Huyu hapa, habari.
Nzuri.
Okay, mchezo mzima baadhi ya wachezaji wenzako wanazungumza kuwa mchezo utakuwa ni mzuri, mnono, mtamu na mtaenda na ushindi. Mimi nina swali moja, vipi matokeo yakija tofauti itakuwaje?
Si lazima ushindi uonekane na ushindi uwepo kabisa.
Ona wewe unasema ushindi ni wa kwenu.
Ni wa kwetu.
Au sio?
Tushamaliza.
Naomba basi uhakikishie huku ushindi ni wa kwenu kila kitu, na neno moja uweze kuachia.
Mimi na idea washabiki zangu wasiwe na hofu. Na watapambana, sisi tutapambana, si wachezaji tu.
Au sio? Waamini.
Watu amini.
Au sio? Bwana, mshabiki mdau wa Kasaco Media pia shabiki wa Alliance de Force anakuambia kuwa mjiandae, mkae makini, wanakuja kombe itakuwa ni ya kwenu, au sio? Diwani mjipange sana. Kama unavyoona jamani, nipo hapa na Alliance. Kipa huyu hapa. Wanakuambia nini? Huyu hapa ndo anachukua mpira mzima, mchezo mzima huyu hapa ndo anauchukua. Habari?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Naona ndo unajiandaa kuingia.
Kawaida.
Alafu wewe ndo umechukua mpira mzima, usije kaangusha wenzio. Kwanza umejipangaje kwanza kuhusiana na mchezo wa leo?
Ya, mimi tu nitakacho kisema nimshukuru Mungu kwa kuwa naona muda umefika. Ya.
Mambo yamefika.
Ya.
Kwa ukiingia hapo utafanya maunyama.
Ni lazima nichukue. Naenda kuchukua ile.
Na ukiwaangusha
Sasa nikawaangusha hapana.
au sio?
Ya.
Bana, huyu hapa ndo kipa kabisa, kipa kindakindaki wa Alliance de Force anakuambia kwa hawezi akazingua, hawezi akaangusha. Kwa ndo kama hivyo, ndo kwanza wanaenda hivyo. Bila kusahau hapa ni Kasaco Media, mimi naitwa Black Beauty, nimeungana pamoja na Sele Mwamba aka Machozi. Chukua hiyo.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.